Hello and welcome to No News on this first week of 2025. My name is James Dirango and already tumeanza mwaka on a very high note. One Emily anafaa kurudisha Starsoft ya wenyewe. A Kenyan lady alikuja kwa mtandao akasema that one amegongewa na Emily na after kumgongea akamuibia Starsoft.
Kama unajua ni wewe, you came into my house and then you are told ati chota tu, chota tu ni mimi nilinunua. Please, baby girl, return my Starsoft. This Starsoft has 3 days since I bought it. Kindly return my Starsoft. I even have the text zenye unasema inanukia mzuri. Emily, return my Starsoft.
Na naona kuna watu wenye wanasema ati huyu madam ako petty sana anakuja kusema ameibiwa sabuni. Lakini kwani hata nyie hamuoni huyu Emily alikuwa anataka kumuibia form zote? In what appears to be President Ruto amekubali watu kumuita majina. Amesema that ako sawa na Kasongo hata Zakayo.
Kasongo, Zakayo, sijui hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye.
Huyu jamaa inafaa tuanze kumuita maendeleo. Rumor has it that Deputy President Kithure Kindiki anaweza kuwa alipigwa kofi na Farouk Kibet. Na netizens wameexpress shock yao sana ati kama huyo ni Kithure Kindiki anaweza kuwa alipigwa kofi, je sisi nini anaweza tufanyikia? Lakini mi hata sikushtuka sana na hiyo maneno. Kulingana vile watu wanalia, hakuna leadership imeslap kama hii ya Ruto. For the longest time kumekuanga na hii debate ati mtu anafaa kujenga nyumba kwanza ama kununua gari. Watu wa kujenga nyumba wakisema ati hakuna vile wanaweza park gari kwa rentals, na watu wa kununua gari wakisema ati hakuna mahali unaenda na nyumba yako. Well, nimekuja kukuonyesha kuna mahali unaenda na nyumba yako. Unanishuku, si ndio? Aya, cheki.
It's finally time to move my house. After 5 years of being on a leased piece of land, it's finally time to relocate this house to a new location. And it's weird to pass your bedroom and living room as you head to site, but now that's the excitement that comes with building with shipping containers.
Guinness World Book of Record walipatia Abu Dhabi record ya kuwa watu wamelipua fireworks for 52 minutes straight kutoka midnight. Happy New Year.
Record with 50 minutes fireworks.
I think Guinness World Book of Record wanacheza na sisi. Hawajui kuna mtu amekuwa akilipuka Juja kutoka mwaka ianze. According to a report ilitolewa na OCCRP, President William Ruto ndio the second most corrupt president in the world, and that didn't sit well with us. Hapo hata the most corrupt ni hiyo organization. What do you mean at yes you're number one?